Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Msuya kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba vyama vingi vya ushirika ama wakulima wengi ambao wako Watanzania wengi walioko katika sekta ya kilimo walioko vijijini wanakabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa mitaji, na hasa pale ambapo wamekuwa wakienda kopa katika benki za kibiashara. Lakini serikali iliiagiza Tanzania Agricultural Development Bank kuingia makubaliano na benki za kibiashara kama NMB na CRDB, na benki zote hizi sasa hivi zina mahusiano ya moja kwa moja na Benki ya Kilimo. Umetengenezwa utaratibu ambapo mwananchi ama taasisi yoyote ambayo inajihusisha na kilimo iliyoko wilayani inaweza kwenda katika dawati lililoko katika NMB ama CRDB ambalo linaiwakilisha Benki ya Maendeleo ya Kilimo. Benki ya Maendeleo ya Kilimo ni benki ambayo kimkakati haiwezi kwenda kufungua matawi nchi nzima katika kila wilaya kwa sababu ya namna ambavyo imeundwa. Ni benki ya kimkakati ambayo ni ya uwekezaji wa muda mrefu katika sekta ya kilimo na haifanyi commercial activities. Kwa hiyo ningemshauri Mheshimiwa mbunge awahamasishe vyama vyake vya msingi vya ushirika viende katika benki ya NMB ama CRDB zilizoko katika wilaya zetu, zitayari zina madawati ya mahusiano ya kibiashara na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, na huko watapata huduma wanazohitaji za muda mrefu. Ni kweli kwamba kumekuwa na changamoto ya elimu ya ushirika katika viongozi, miongoni mwa viongozi wa ushirika vile vile na wanachama wa vyama vya ushirika. Wakati tunapitia sasa, tutakapoleta sheria ambayo tunatarajia kuileta katika bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, lakini Wizara ya Kilimo sasa hivi imeamua kuanzisha mkakati wa kutoa elimu ya ushirika kuihusisha chuo cha ushirika, na mwezi uliopita tumeanza na vyama vikuu vya ushirika, viongozi wote walikuwa hapa Dodoma, na sasa hivi wataalam kutoka chuo cha ushirika Moshi wamekatiwa zones kwenda kutoa elimu katika vyama vya msingi vilivyoko katika wilaya zetu na mikoa yetu. Na nitumie nafasi hii kwa kusisitiza ofisi za serikali za wilaya na mikoa zitoe ushirikiano kwa warajisi wa mikoa na waalimu walioletwa katika mikoa kwa ajili ya kutoa elimu kwa vyama vikuu vya msingi vilivyoko katika wilaya zetu, na tumewekeana deadline kufika mwezi Aprili, wataalamu hawa waliogawanywa katika zone 6 watakuwa wamefika wilaya zote na mikoa yote katika nchi yetu kuanza kutoa elimu ya ushirika katika viongozi wa vyama vya msingi vya ushirika.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia channel yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.